Jeshi la Polisi mkoani Pwani linamshikilia mkazi wa eneo la Janga kata Mlandizi Anthony Lugendo mwenye umri wa miaka 34 kwa tuhuma ya kumdhalilisha mtoto wa miaka 3 kwa kumchezea sehemu za siri baada ya kumvua nguo chumbani kwake. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Wankyo Nyigesa amesema hayo Septemba 17 mjini Kibaha wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu operesheni Mamba yenye lengo la kuzuia na kudhibiti matukio ya uhalifu.
Ndizi. Huyu tunamshikia kwa kosa la kukutwa akiwa na mtoto mdogo wa miaka 3 katika chumba chake. Jina la mtoto tumelihifadhi, akiwa amchezechezea sehemu za siri. Tunamshikilia mtoto wetu mzuri huyu, jina lake tunalihifadhi. Tukio limetokea tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu 2021 majira ya saa 10 jioni katika kitongoji cha Kaloleni kata ya Janga wilaya ya Mlandizi ya kipolisi Mlandizi. Mtuhumiwa amekamatwa kama nilivyotangulia kusema, akiwa amemvua mtoto huyu nguo, akiwa naye chumbani kwake, akiwa anamcheza chezea sehemu za siri. Sasa jinsi tunafanya upelelezi na tumpeleka mahakamani.
Aidha, Kamanda Nyigesa amesema watu 38 wamekamatwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo wizi wa mali za wananchi katika wilaya tano za mkoa huo.
Tumefanya operation ya wiki 2 kwa muda wa siku 15 tumefanya operation hapa na tunaendelea kufanya operation inaitwa Operation Mamba. Hii kazi yake ni kuzuia matukio ya ajali na uhalifu wa makosa ya jinai. Tumefanya operation kuanzia tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu 2020 mpaka tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021 katika wilaya zote za kipolisi. Tumekamata watuhumiwa jumla 38 wa makosa mbalimbali ya uvunjaji na mali zilizoibiwa tumezikamata na kuziokoa. Kwanza tumefanikiwa kukamata bunduki moja aina ya shotgun green ambayo ni hii hapa, ikiwa inafanya katika matukio ya uwindaji alamu huko katika wilaya ya Bagamoyo. Pia tumekamata bangi kete 661 na miche 24. Tumekamata redio mbili aina ya Sony na sabufa moja, spika 6 za redio za aina mbalimbali, mafuta diesel lita 230, mafuta petroli lita 500, pikipiki moja aina ya Boxer, televisheni za aina mbalimbali nitaonyesha hapa, laptop, tairi za gari zilizokuwa zimeibiwa kutoka katika barabara kuu.